Macho yangu nikitazama ni wewe
Bwana asifiwe. Nilikuwa nawaambia vijana siku moja kule Shwea, mimi naona mnapiga kelele kwenye microphone, Bwana ameniita sijui nini. Nataka niwaone kwenye maisha, ndio nitajua mmeokoka. Na baada ya hapo kweli nimeanza kugundua watu hamna kitu, wengi wao, kwa sababu huwezi kuwasoma watu kwa kuwa wanaongea madhabahu. Mtaweza kujisimamia kwenye maisha ya kiroho, mtaweza. Na Yesu alikuwa mwaminifu kusimamia maisha yake ya kiroho. Mnanielewa kweli? Unasimamia maisha yako ya kiroho, unasimamia au unataka usimamiwe kama polisi? Kuna kujisimamia na kusimamiwa, vitu viwili tofauti. Unasimamiwa, unajisimamia. Niligundua mpaka nitangaze mkesha ili watu waje, mpaka waambie watu wafanye hiki ndio wafanye hiki. Yesu alikuwa mwaminifu. Amen. Bwana Yesu. Yesu alikuwa mwaminifu pia kutunza utakatifu. Hilo ni eneo lingine pia. Usifanye vitu vinavyomkosesha Mungu wako. Ni eneo la kutunza nini? Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwaminifu. Na ndio maana kwenye Biblia ukiangalia maisha ya Yusufu na maisha ya Yesu kama wanataka kufanana. Unaelewa vizuri? Na uende pia kwa Yoshua. Yoshua pia anataka kufanya na maisha ya Yesu. Alikamilisha kazi yake vizuri Yoshua kuliko Musa aliyemtangulia. Na Yoshua inaonekana alikuwa anaishi utakatifu. Ndio maana hata mwisho kabla ya kuondoka aliwaambia, ninyi chagueni. Siku na mnaweza kuchagua. Nendeni mkaabudu miungu ya ng'ambo ya bahari, lakini mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Na kuna wakati aliwaambia kwamba hamtaweza kumtumikia huyu Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ni mtakatifu. He is holy. Ni mtakatifu. Kwa hiyo Yoshua aliusimamia utakatifu. Hebu nisikilize vizuri, hujanielewa nasema nini? Aliusimamia nini? Utakatifu wa maisha yake. Nilipoacha uongo nimeacha. Nimeacha uzinzi nimeacha. Nimeacha hiki nimeacha. Nataka niishi katika hali hii mpaka nitakapomaliza. Alisimamia utakatifu. Na huo ni uaminifu pia katika eneo la utakatifu. Sio nitakuwa ninatenda narudi. Taangalia movie kidogo alafu naenda kutubu baadaye. Hatukukuta Yeshua akifanya hivyo. Na Yesu pia hakufanya vile. Kwanza alipokuwa sirini ndiye alikuwa mtakatifu sana na kutunza mambo yake vizuri na Mungu. Kinyume chetu tukiwa katika siri tunafanya mambo mengi mabaya. Niendelee niache? Kama mataifa, nisikize, mataifa yamekaliwa na nguvu za ajabu haujui. Wakati naingia taifa hili mimi naweza kusimulia vitu vingi nilivyoona katika anga la taifa hili. Mpaka wakuu wa giza wananiuliza, umekuja kufanya nini wewe? Wananiuliza wamesimama, umekuja kufanya nini wewe? Maana yake wanakuona unakuja. Umekuja kufanya nini? Nikajua, kumbe kuna wakuu wa giza. Na wanafanyaje? Wanapingana na watu waliotumwa na Mungu. Sasa usifanyie maisha yako kazi, wokovu wako kazi, usiufanyie kazi, usiuimarishe, nini kitakutokea? Yesu alijua. Kwa hivyo uaminifu na mambo hayo yote. Yesu alikuwa mwaminifu katika masuala ya fedha. Aya. Hilo ni jambo lingine ambalo lazima uwe makini nalo. Kama unataka kuwa mhubiri mzuri, uwe mwaminifu kwenye fedha. Amen. Mwaminifu kwenye nini? Fedha. Kwenye maisha yako na katika huduma. Fedha ujue namna ya kuzipokea na kuzitumia kisahihi kwa makusudi yanayotakiwa. Uwe mwaminifu. Unaweza kumpa mtu aenda akasimamia shamba alime, ukampa 600,000. Unakwenda shamba halijalimwa, pesa zimeisha na hakuna pesa imebaki. Unamuuliza imeenda wapi? Hata mimi sielewi. Huo ni kukosa uaminifu. Hata maisha yako, fedha unazitumiaje? Na fedha ni muungu, ujue. Fedha zinatesa watu kama Mungu, miungu inavyotesa watu.
Ni Mungu wa ajabu sana fedha. Zinaweza zikaharibu mtu akawa amechakarika tu kwa sababu fedha hajui kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika kanisa la Mungu lazima uwe mwaminifu kwenye fedha. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia, anasema mchungaji wao walichanga fedha si kwa ajili, anasema alikuwa hata hajaota ndevu. Wakawa wanachanga fedha kanisani kwao kwa sababu ya kazi fulani kanisani. Anasema mpaka ameota ndevu ameoa, bado wanachanga hela. Wewe unafikiri miaka mingapi? Basi utajua wewe miaka mingapi. Piga hesabu utaniambia. Amekuwa mtu mzima bado zinachanga hela, akijafanyika kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Ndio maana nilikwambia juzi, fedha zinapotoka zinafanya nini? Tunapeleka duka? Sisi ziende kandi kale cement hapo. Hatuwezi kukaa nazo mfukoni. Mtajikuta kwenye darasa baya. Narudia. Haleluya. Bwana Yesu. Anasema huyo mchungaji wakaenda, muda umefika fulani, akapata mwaliko wa kwenda nchi ya ng'ambo kuhubiri. Makosa ya uaminifu yako hapo. Yaani ukitaka kujua uaminifu ni kitu cha ajabu katika safari, nisikilize hapo vizuri. Akaalikwa mkutano wa injili, na hizi fedha zilikuwa ni za injili, lakini sio kusafiri. Hamjanielewa. Kwenye uaminifu kwenye kazi ya Mungu ni tofauti na kazi yako. Akaambia wale wanaotunza hela, sisi bwana, mimi nataka kusafiri kwenda mbali na sina pesa. Na zile pesa ambazo nimechanga kabla hata hamjaota ndevu, mzilete nisafiri nazo. Wazee wakakataa, watu wakakataa, hamna mchungaji, hizo pesa tumechanga tangu zamani, tufanye kazi fulani ya injili. Mchungaji akawazidi. Si unajua lazima uwazidi kwa sababu wewe ni mkubwa. Nipeni. Na kuna wachungaji wameingia kwenye matatizo kwa sababu walitumia pesa za kanisa na hizo dhambi hawajui kutubia. Kati ya vitu vya kutubu, unatakiwa utubu na kutafuta zile pesa ufanye ile kazi, ile laana itoke. Haya, haujanielewa vizuri. Haujanielewa, hebu narudia. Sikiliza. Basi wakang'ang'ana, wakasema sasa ametushinda. Wakampa pesa. Akapanda ndege huyo. Wanasema alifika huko kwenye mji huo, sio kijijini. Akiwa ameingia chumbani, nyoka akatokea akamng'ata mkono. Alipelekwa hospitali, hizo pesa alikuwa nazo zikaisha, na wakachanga nyingine nyingi ili watibiwe arudi. Nyoka alitumwa na Mungu, ng'ata huyu pastor ili ajue pesa alichukua haikuwa ya kusafiri, ilikuwa ni ya kazi ya fulani kanisani. Naye kala afukaja hapa, nyoka ng'ata mjini. Nyoka ametoka wapi? Sio vijijini kwenye manyasi huko, mji. Wewe unafikia Amerika, katikati ya mji kabisa, majumba ameng'aa vizuri. Nyoka alitoka style gani akaja paka kwenye ukuta hapo? Ina maana alisafirishwa kutoka kwenye pori. Nenda kamng'ate umwambie ili ajifunze somo la uaminifu. Na akarudi akaugua siku nyingi, huduma yake ndio ilikuwa inaishia hapo. Sababu ya kukosa uaminifu. Hata Mungu hakumponya haraka. Ukikosa uaminifu kuna vitu vinagonga na hakuponyi. Mungu anakuacha ukae hapo ili ujifunze kuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Haujui, haujui, hajanielewa. Kuna miujiza mingine huwa inashindikana. Na si kwamba Mungu hawezi kuponya. Sasa inakuja kwa watumishi na watu wa Mungu. Kama lilitokea ni kwenye uaminifu, anakupiga na somo. Kwa hivyo unakaa kwenye kitu fulani kinakutesa tu muda mrefu na unaomba uponyaji kama Mungu amesafiri. Si kwamba amesafiri, anakuambia naam, nimetuma nyoka akung'ate kwa sababu ulichukua pesa za kanisa ukaenda kutumia kwenye safari ambayo haikuwa rasmi. Sasa unajua safari ambayo alikuwa ameenda ni ya kualikwa. Kama Mungu angemwambia aende ndio asingempiga pia. Lakini alialikwa tu. Akasema na ile pesa ile chukueni kwenye vibweta mniletee. Nienda naondoka nayo. Maana nikifika huko nikimaliza kuhubiri ninywe soda. Haya. Haikuwa ya soda pastor, haikuwa ya juice, haikuwa ya simu kubwa. Hii ilikuwa ni kazi ya kutengeneza madhabahu. Wewe umechukua umepeleka kwingine. Sasa nakupiga wewe. Nisikilize. Pesa mnatumiaje kwenye maisha yenu? Mniangalie, msiangalie kama hamuelewi. Pesa itawasumbua kwenye kazi ya Mungu. Pesa kwenye maisha yako ujue unaifanyia kazi gani. Amen. Lakini pia kwenye huduma lazima uwe mwaminifu kwenye kutumia fedha. Amen.
Hivi mmenielewa kweli? Mnatumia pesa vizuri kwenye maisha yenu? Jiulizeni. Ukishapokea pesa zinapotea kama upepo. Hazipo. Ukiuliza umefanya nini? Hebu tuonyeshe umefanya nini kwenye hakuna nilichokifanya. Pesa zimeenda. Ndio zimeisha. Ndio boom imeisha. Boom imeisha. Hakuna mali imefanya sijaona chochote. Ila boom imetokomea. Unasikia wanaanza kujiuza chuoni. Si sauti inafanyika. Wanaanza kujiuza, sell your body get money. Wanaanza kuuza miili kwa wanaume na wadhi wa chuo na wengine kwenye mitihani, kwa sababu hakuna pesa mkononi. Wanamaliza tu muhula wa kwanza, mwezi mmoja pesa zimeisha. Miezi inayofuata ni kujiuza kwa wanaume waishi na kula chips. Ndio maisha yanakatika hivyo, kwa sababu shida ni moja, hawana uaminifu kwenye mambo ya pesa. Zikifika hapa ni kama umechana kwa chini, zinaingia hivi, zinaenda hivi, zinatoka tu. Zikishaisha unaanza mambo ya ajabu. Shida, fedha ni muungu, uelewe. Kwa hivyo zinaweza kuharibu huduma yako, fedha kabisa ikaisha, na shida ilikuwa ni pesa. Na ni roho pia. Pesa ni roho na ni muungu. Na ndio maana katika vitu vitatu ambavyo lazima uwe mwaminifu kwavyo ni masuala ya jinsia, masuala ya kujitukuza, kujiinua inua, uachane nayo. Alafu namba 3.